Kipindi cha mwaka huu 2019 2020 tuna jumla ya matukio 37 ya udhalilishaji. Haya yanajumuisha malalamiko ya kesi za kutelekezwa na kesi za jinai ambazo ni kulawiti, kubaka na kesi za kukinzana na sheria. Ukilinganisha na kipindi cha mwaka jana 2018 2019, kwa mujibu wa takwimu ambazo tuko nazo sasa ni kwamba kesi zimeshuka kidogo, imeshuka kidogo sana, lakini bado tunaendelea na juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba matukio haya yanapungua siku hadi siku, kwa kuendelea kuelimisha jamii na kufanya mikutano. Katika kipindi cha nyuma kabla hatujapata janga hili, tulikuwa na mikutano ya kijamii ya kila mwezi kujaribu kuelimisha jamii kuhusu masuala ya udhalilishaji na athari zake kwa watoto. Bado tuna changamoto mbalimbali ambazo zinakwamisha kupungua kwa kasi kwa matatizo haya ya haki za uzalishaji. Changamoto kubwa bado muhali, jamii yetu bado ina muhali. Tunajua kwamba watendaji wa makosa haya hawatoki mbali, wanatoka katika jamii zetu, katika familia zetu. Kwa hiyo tunaona kwamba kesi nyingi zinavyoanza zinaanza vizuri, mlalamikaji anakuja anatoa taarifa vizuri, anaripoti polisi, lakini baadaye kesi inavyokuwa inaendelea, ule utoaji wa ushahidi unakuwa ni mdogo au hafifu sana, kusababisha hivyo unasababisha kwamba kesi nyingi zinachelewa kupata ufumbuzi na zingine zinapelekea kufutwa kabisa. Ukifuatilia sana unakuja kugundua kwamba jamii bado inaoneana muhali. Watu wanaanza kusuluhishana chini kwa chini, unakuta kesi inakuwa watu waende kutoa ushahidi na hatimaye unasababisha kesi inachukua muda mrefu kupata hukumu au zingine inasababishwa kufutwa kabisa.